Bwana Yesu asifiwe, amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, mtumishi wa Mungu anayepatikana katika huduma ya Emmanuel. Leo hii tena nakuletea somo linalohusu nini maana ndoto na ndoto tafsiri zake KIBIBLIA. Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yeyote anaishi hapa chini ya jua ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni na sheria na taratibu zake ili mwanadamu Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Kwa nini unaota ndoto? Wengi wameota ndoto zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Sikiliza, leo hii tunajifunza somo linalohusu unaota unamwona KUKU. KUKU ambaye huyu ni ndege ambaye ni chakula, ambaye ni ndege ambaye tumemzoea tunamfuga, na ndege ambaye anafugika, lakini KUKU ana taratibu ambazo Biblia inamueleza. Ukimuona KUKU, KUKU maana yake nini? Sikia, unajulishwa, unaingiziwa roho eh? Unaingiziwa roho. Unamwona KUKU, KUKU akiwa mdogo, unaingiziwa roho ya kuwa na maneno madogo madogo, mtu mwenye kuanzisha maneno madogo madogo. Ukimwona KUKU mkubwa, unajulishwa kwamba unaingiziwa roho ya kuwa na maneno maneno makubwa, kuzua, kuzusha, kuzusha, kuzua maneno madogo madogo eh. Kwa mfano unaona unaota ndoto, unaenda kununua KUKU, unaenda kununua KUKU pahali, au mtu anakuuzia KUKU, au KUKU anakujia kutoka wapi? Mbele yako. Unajulishwa kuna mtu wa maneno maneno atakuja juu yako, mwenye kelele na maneno maneno, asiyotaka kutulizwa, aliyekataa kuonywa, mtu wa maneno maneno. Unajulishwa hata wewe ukiona unanunua KUKU utaingizwa kwenye maneno yatakaye kuletea kukugharimu au kugharamikia, yani yatakaye kuletea madhara kutokana na hayo maneno. KUKU unajulishwa kwamba umeingiziwa roho ya kuwa mzushi wa maneno maneno, eh? Unaingiziwa roho ya kuwa na maneno maneno na mizozo, na hata ukitulizwa na neno la Mungu huwezi kutulia, isiyoonywa, isiyotaka kushaurika, isiyotaka kurudi kukaa na hekima. Ukimwona KUKU iwe mkubwa au mdogo, unajulishwa unaingiziwa roho ya kuwa na maneno makubwa, kuzua maneno makubwa, migogoro, kuzusha maneno, kelele, umbea, fitina, mtu wa kelele na umbea na maneno, mtu asiyotaka kutulizwa au kutulia, mtu anayezua maneno kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, mtu wa maneno, mgomvi. Ukiona KUKU huyo unamnunua au kuna mtu anakuuzia, maana yake kuna mtu atakuja kukuletea maneno ambaye yatakugharimu, yatakusababishia madhara, yatakusababishia hasara eh? Ukimwona KUKU hivyo hivyo, mtu asiyetaka kutulizwa hata kwa hekima ya Mungu, eh? Enye maneno unaweza kuokolewa, enye maneno unaweza kuokolewa, enye maneno isiyotaka kutulizwa unaweza kuokolewa. Soma hii eh? Soma hii isiyotaka yenye maneno inaweza kuokolewa, eh? Isiyotaka kuwekwa sehemu ya kusalama mbali na madhara. KUKU, ukimwona KUKU maneno, hata kama akitokea mtu anataka kutulizwa, mtu anadai lile jambo wao, ule umbea ule ni wa kwake, au ache. Mtu asiyetaka kutulizwa, mtu mwenye kelele, mtu anayeongozwa na maneno maneno, kuzua maneno yawe makubwa au madogo. KUKU, ukimwona KUKU, hata kama mwewe anakuja, mara nyingi huwa hataki kutulia, ni mtu ambaye anaonywa lakini asiyetaka kuonyeka. KUKU mtu mwenye maneno maneno makubwa, mwenye kuzua maneno, uzushi. Iwe unamwona KUKU mkubwa au unamwona KUKU mdogo, anakujia mbele yako, ujue kuna mtu anakujia anakuletea maneno. Wewe ndio unaenda, Mungu anakujulisha kwamba yatakugharimu. Unaenda kumnunua, yatakugharimu. Unaenda kumnunua KUKU, unaenda kununua maneno maneno ambaye yatakuletea madhara, yatakugharimu kununua, kutoa pesa. Nimeenda kumnunua KUKU, unaota unasema naenda kumnunua KUKU au nimeenda kumnunua KUKU, unaenda kuingia gharama ya maneno maneno yatakaye kugharimu, yatakaye kusababishia hasara. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo kuanzia ule mstari wa 23 37 hadi 39, Biblia inasema hivi: E Yerusalemu, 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 uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kukusanya pamoja watoto wako kama vile KUKU avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini haukutaka, ulikataa. Angalieni, nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa, kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe Tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Yerusalemu, Yerusalemu, Yesu anauombolezea Yerusalemu jinsi alivyokuwa anaupenda, anaushangaa mara ngapi ametaka kukusanya kama vile kuku anavyokusanya vifaranga vyake, lakini ulikataa. Lakini ulikataa. Nimekwambia roho ya maneno maneno isiyotaka kushaurika, isiyokata, inayekataa kukusanywa mbali na adui, mbali na maneno ambaye atakamsababishia gharama, kumuingiza kwenye gharama, kumuingiza kwenye kosti, kumkosti juu ya haya maneno yake isiyotaka kutulizwa. Anasema Yerusalemu, nimetaka mara ngapi nimetaka kukukusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake, mbali na mwewe, mbali na maadui, mbali na hayo maneno yanaweza kukukosti, lakini ulikataa ukasema sitaki. Lakini pia nimekujulisha kwamba kuku, mtu mwenye maneno maneno haya asiyetaka anaweza kuokolewa. Kuokolewa kwake anasema hivi, Bwana Yesu anasema hivi, angalia hapa chini, anasema hivi: kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Mungu anasema, Yesu anasema kwamba kuku, mtu mwenye maneno maneno, Yerusalemu jinsi alivyoupenda, unaweza kuokolewa, lakini utakuja kuokolewa tu kwa misukosuko mpaka pale utakaposema Yerusalemu, yule tuliyomchoma, yule tuliyomkataa, yule tuliomuumiza, yule tuliyomkataa, yule tuliomuumiza, yule tuliyomchoma ndiye aliyekuwa mwana wa Mungu. Amesema hamtaniona tena na mpaka mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Yerusalemu, Yerusalemu, unajulishwa ni watu waliokataa kukusanywa, kama vile kuku anakusanya vifaranga vyake mbali na adui, mbali na maadui zao, mbali na maneno, mbali na migogoro. Nimekuambia Yesu alikuja kutafuta walio wake, nao walio wake walimkataa. Ndio hao Yesu anasema Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii. Mara ngapi? Mara ngapi? Inaonekana sio chini ya mara moja. Yesu amesema, alikuwa anaongea, anawatubia Israeli, anawaonya, okokeni, mgeukieni Mungu, nimekuja kwa walio wangu nao walio wangu wakanikataa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Lakini unajulishwa pia Yerusalemu anaweza kuokolewa, ila anaweza kuokolewa tu mpaka pale atakapopitia ya kupitia, atakapotambua kwamba yeye aliyomkataa ndiye amebarikiwa. Ukisoma pia katika kitabu cha Luka 22 kuanzia ule mstari wa 31, Luka 22:31 mpaka 34, Biblia inasema hivi, akasema, Biblia inasema hivi, akasema na kuambia, akamwambia, lakini nimekuombea ili imani yako isitindikiwe, nao utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia Bwana niwapo, Petro anamwambia Bwana Yesu, Bwana niwapo pamoja nawe mimi niko tayari kwenda gerezani au kifungoni. Akasema nakwambia Petro, hatawika jogoo leo kabla wewe hujanikana mara tatu. Roho ya kukataa, roho ya kukataa, unajulishwa kwamba unaingiziwa roho ya kukataa kuondolewa mbali na adui, mbali na kelele, mbali na mizozo, mbali na magomvi, mbali na maneno maneno. Bwana anakupenda hata sasa, Bwana anakuhitaji. Mungu awajua walio wake. Unahitaji rehema, unahitaji kuomba toba. Kwa nini unakataa? Kuna mambo mengi yamekujia, yanakujia kukushauri usiendekee kwenye huo mzozo, usielekee kwenye huo ugomvi. Kuwa na hekima, sikiliza, ukusanywe kama vile kuku anavyoambiwa vifaranga vyake. Mwewe anakuja, adui anakuja. Mnataka muwe chini ya mbawa, muwe chini ya mabawa, kwenye ulinzi, kwenye usalama. Ukakataa ugomvi, unaununua, unaugharamikia, unaenda unaona ndoto, unaona ndoto, unaenda kununua kuku, unaenda kuingia maneno yatakaye kuingiza kwenye gharama, kukukosti. Kwa hiyo Mungu anakutaka hata sasa uombe toba, uombe rehema. Mungu anapenda, atakusamehe. Mungu awajua walio wake. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka na kuwa mtu ambaye unaona kuku au unaenda kununua maneno au mizozo ambaye itakukosti, itakuletea gharama maneno. Nashukuru kwa kunisikiliza. Hata tutakapokutana tena wakati mwingine, Mungu akitujalia. Amen.